Haya vijana oye! Bungoma oye! Majina yangu naitwa Njoroge na County Mount Kenya Region. Na niseme nimefurahia sana kuwa hapa Bungoma. Wazuri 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 sana hapa. Na niseme na tuko nyuma ya mambo ya kutenganisha mahali kwingine ama kwingine. Kenya ni moja ikiwa yote na usiuziwe uoga. Asanteni sana.
Niko na mama mmoja, mama mrembo kutoka kule Laikipia, anaitwa Jane Kagiri, ni mbunge wa Laikipia.
Watu wa Bungoma, Mulembe. Jina langu ni Jane Kagiri, mama county wa Laikipia. Mimi ndiye Wambilianga wa huko Laikipia. Mimi nataka tu kusema mambo mawili. Siku ya leo nimekuja kuambia watu wa Bungoma asanti, asanti, asanti sana juu tulipohitaji kura za rais wetu ni nyinyi mlipatiana zile za mwisho na akapata ushindi. Kitu ya pili, Your Excellency the President, nataka kukuambia ni endelea kushikanisha Kenya. Usiuziwe uoga na mtu. Wewe ni rais wa Kenya mzima, kabila zote ni zako. Zilete pamoja, tukue na Kenya moja, maendeleo ikuwe moja na kila mtu asaidike. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, niko na seneta wa Embu, niko na seneta wa Embu anaitwa Bwana Mundigi, awasalimie.
Hamjambo. Mimi ni seneta wa Embu County Alexander Munyi Mundigi. Tunafanya kazi na seneta Wakoli, tunakuwa kitu kimoja juu ya devolution. Sisi tumeshukuru rais wetu kwa county kuunganisha kaunti 47. Ndio unajua economy ya Kenya ni mambo ya wale watu wanajua mambo ya kilimo, majani, kahawa, makandamia, miwa na vitu zile zingine. Kwa hivyo ni asante na tutakusikilia kwa hii miaka ingine inakuja, ndio uweze kuendelea vizuri kwa hii miaka ya kipindi ya miaka 10. Asante, ni mimi seneta wenu, asante, mbarikiwe.
Haya, niko na John Waluke Meja.
Haya, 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 tulia. Haya, tulia. Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, Daktari William Ruto ambaye ni Commander in Chief of the Defense Forces, tunakukaribisha Bungoma hii kwa heshima na kuambia kwamba Rais, usichoke kutembea hapa Western. Mimi kama chairman ya region hii nataka kuelezea wewe ya kwamba tumeamua region yote mzima tunatembea tukiongea na wananchi, na nataka kushukuru wananchi hawa wote wamekubali ya kwamba tuungane. Na wewe Rais, tunakushukuru kwa kuunganisha Kenya hii. Mambo ya broad-based government, Rais, hapo ndio uliangalia na ukaamua ya kwamba Kenya lazima iungane, mambo ya ukabila na vyama ipotee. Mimi nafurahia Rais, wacha nikwambie siku ya leo, huyu Atandi huyu, mwezi ya tatu mimi nimekuwa kule kwa constituency yake kumfanyia harambee, na yeye alitaka akaambia watu saa ile nimeongea maneno ya kuambia Wajaluo muingie mfanye kazi na rais wa Kenya William Ruto. Atandi akasema ati Waluke, wewe ni mtu mjinga sana. Kaniambia hivyo. Ati naweza ita vijana nilete petroli wa kuchome. Na leo tuko na Atandi hapa. Rais, ulifanya vizuri kuleta Raila na ukaleta watu wote ya Nyanza. Na tutaungana tufanye na wao kazi ili tuendeshe nchi yetu kwa mambo ya maendeleo. Nikimalizia Rais, naomba leo na msikie. Wachana na hiyo mambo ya gavana. Nyamaza msikie. Haya, wacha nimalize point yangu. Sisi Ni wakulima wa mahindi, rais, na najua njaa ilileta shida mpaka wandugu zetu wakavaa vifuria kwa kichwa, na hii kilimo ni biashara. Rais, tunataka, tunauliza, sio kutaka, tunaomba utengeneze useti bei ya mahindi, kwa vile sisi tumefuna mahindi mingi vile ulileta mbolea. Hii bei saa hii, rais, mahindi imefika gunia ya shilingi 2,500. Sasa wewe unafikiria rais, hiyo ni bei gani? Tunataka urudishe hii bei ya mahindi irudi mpaka 6,000 ndio watu hata wavae vifuria kwa kichwa. Yes. Asante sana rais.
Hiyo kwa sababu yeye ni mkulima, lakini kuna wengine hapa hawana shamba, wanataka bei ya unga ikuje chini. Sasa iko competition kwa wale wanataka bei iende juu, wakulima, na ile bei. Kwanza nyinyi watu wa Bungoma ni watu wa maana sana. Ile bei ilikuwa inanisumbua, watu walikuwa wananifanyia maandamano ati unga ni 200 sijui na ngapi. Nyinyi mmefanya bidii, Mungu ametusaidia mvua, tumewasaidia na mbolea. Sasa hii unga imekuja hapa 100 na saa hii nataka tena kuteremka kuja chini. Mnataka ifike ngapi? Sasa ikikuja chini zaidi, hawa wakulima wataniua tena. So nitang'ang'ana na hawa. Wacha nimuite Deputy Speaker wetu wa Senate, anaitwa Kathuri Murungi, senator wa Meru.
We, mko salama hapa Bungoma? Mimi rais, nataka nikushukuru sababu nilikuwa naye hapa tarehe 1 Juni wakati wa madaraka, na wakati uliahidi hii stadium utarudi tena after 2 months, na kushukuru sababu ya kurudi kuangalia kazi yako mwenyewe. Wewe ni ground master wa mambo ya maendeleo ya Kenya. Na rais, kitu kingine nikwambie wewe, kuunganisha Kenya ndio umepata ile marks ya maana. Na tangu 1963 Kenya tumekuwa tukitengana kila siku. Watu wa pale wanaitwa wa Lake, wengine ni wa Rift Valley, wengine ni wa Mount Kenya, lakini kuunganisha Wakenya wote, mimi ndio nasema umepata answer ile italeta Wakenya pamoja na tuendelee. Mimi mahali ninatoka pande ya Meru na Mount Kenya, hatutaki kuachwa nyuma katika hii safari ya kuunganisha Kenya, na sisi tuko pamoja kabisa 100%. Na niambie watu ya Bungoma, seneta wenu ni rafiki yangu sana, na mimi ndiye nampea nafasi ya kuongea kwa seneti. Na kijana huyu Wakoli anawafanyia kazi mzuri, pamoja na pia wajumbe wengine wa hapa Bungoma. So rais, tunakushukuru, na pale inaitwa Mlima, sisi tuko na wewe 100% katika kuunganisha Wakenya, na tunakuomba pia ukuje huko safari ingine, urudi hapa Bungoma, uende sehemu zote za Kenya, sababu Kenya saa hii ndio tumeiva kabisa. Nikiona Atandi tukiwa kwa kanisa moja na yeye, mimi naona kweli hii ni new dawn ya Kenya. Na wito yangu ni kusema one nation one people. Sema, umesikia? Sema one nation one people. One nation one people. Vijana pigeni makofi kwenu, asanteni sana, Mungu awabariki.
Anaitwa Kimani Ichung'wah.
Watu ya Bungoma, Your Excellency, iko kijana nataka.